Kanisani tunaomba Mungu na wewe sijui nini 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 nini, you know. And I was like, wow, is that your mindset? Like, hiyo ndo akili yako yote?
Na before tu alikuwa anajifanya tu.
No pains.
That is actually stooping low.
Yeah.
Mi kitu natakanga tu wasee wa realize ni even if you ended on bad terms with someone, wache tu, si lazima uongee vibaya. Hata ukikataliwa, acha tu na yeye.
Exactly.
That hiyo ni decision yake, you cannot change people.
Sasa ni decision yake. Sasa unaona, with whatever that happened, the only thing I'm proud of myself, this is the first time naiongelea, like, yeah, but sikuendanga nikaanza kujustify kwa people.
Sijali, it's a safe space.
Yeah, I know you told nani I'm going to justify. 'Cause ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Ni hivi na hivi, ni hivi na hivi.
'Cause the first time it happened, the only time I tried to defend myself, I went to this guy mwenye alikuwa ni friend wetu sisi wote, and he's the only person mwenye nilimuexplainia this story, because ye pia alikuwa involved na bado alikuwa the root of whatever that happened.
Trying to defend yourself.
So mimi I'm telling him, this is not what happened, this, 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 this. He, later on you realize pia yeye alikuwa amechangia.
Alikuwa in the mix.
And I was like, okay, I just have to leave the toxic friendship and whatever alone, and I didn't feel the need of explaining myself so much. Nini, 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 nini. Like, tulisha fall off.